Haki tena katika jina la Yesu Kristo. Turejeshee dhamira zetu, turejeshee fahamu zetu tena. Wengi wetu mawazo yetu ilinaswa, turejeshee tena.
Chapter 28 verse 28. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa mwema kwangu, na kila wakati amenipa ushuhuda katika kinywa changu, kama vile Biblia inasema ya kwamba tulimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunasahau nguvu ya ushuhuda. The reason why John alisema kwamba tulimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyetu ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu alituokoa ndani yake na kila wakati huwa inajirudia katika maisha yetu. Lakini wakati tunaipatia ushuhuda ambao Mungu ameufanya kwa maisha yetu, lile jambo linazidi kuondoka katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu kila wakati Mungu aliwaokoa katika ulevi, akawaokoa katika anasa za hii dunia, na alipokuokoa kila wakati unasikianga kwamba nasikia kurudi katika ile anasa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho kinaweza kikamuokoa yule ambaye anaamini ni kwamba ile kitu wakati inakutokea unaipatia ushuhuda wa Kristo, kwamba mimi nishashinda, kwamba mimi nimetoka katika anasa, kwamba mimi nimetoka katika usherati. Na wakati ambapo tunatoa ushuhuda kama huo katika challenge zetu, Mungu anatupatia ushindi. Na ndiposa Yohana anasema tulimshinda basi shetani kila wakati alipokuwa akijitokeza, na sisi tunasimamisha ushuhuda wa Kristo. Tunamwambia kile kitu unajaribu kuniletea siku ya leo, mimi nilishinda wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mlikuwa katika hizo anasa ambazo nimesema, na ikafika mahali unasikia ni kama hiyo shauku inarudi tena, ushuhuda wa Kristo uko na uweza wa kumsimamisha na kufanya ya kwamba lile jambo halitaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka tuongee mambo kuhusu the fear of the Lord. Nataka tuongee kuhusu the fear of the Lord, because it is good to understand why should you siende mingi. Ni vizuri uelewe kwa nini unafaa uwe na hofu ya Mungu. Reduce base. Na we shall even understand the importance of the fear of the Lord to a believer. But kama kuweka msingi, hofu ya Mungu vile Biblia inavyosema, nataka tusomewe Job 28 verse number 28.
Kitabu cha Ayubu 28 mstari mdogo wa 28.
Yes.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Kumcha Bwana. Yes. Amen. Anasema kwa Kiingereza hivi, but to a man he said, behold, the reverential and worshipful fear of the Lord, that is wisdom. Kuna jina ambalo analitumia hapo, the reverence. Reverence ni synonym ya fear. Bwana Yesu asifiwe. Reverence inaonyesha hofu. Ndiposa anasema sasa kwa mwanadamu akasema ile kumcha Mungu ama ile hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ile kumcha Mungu na hofu ya Mungu ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hufikiria kwamba Hekima tunayozungumza hapa ni hekima ya kiulimwengu. Hekima ya kiulimwengu iwezi ikamtoa mwanadamu katika shida. Hekima ya kimasomo ina prove mambo ambayo Mungu alishaweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kimasomo ina prove tu ile mambo ambayo Mungu alishayatengeneza. Lakini kwa kweli ni hivi, kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndio inasema hiyo sasa ndiyo mwanzo wa hekima. Kwa hivyo kama kuna mtu atakuwa katika hekima ya Mungu ni katika kumcha Mungu. Amen. Yule atakayekuwa na kuongezeka katika hekima ya Mungu ni yule ambaye ako na hofu ya Mungu ndani yake. Maana hofu ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Amen. Hofu ya Mungu hii ambayo tunasema kuwa na hofu ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Anamaliza akisema ya kwamba and to depart. Amen. Anasema and to depart from evil, that is understanding. Pastor, soma part B.
Part B nasema kwamba
Yes.
na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Na kujitenga na uovu, hiyo ndio ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuelewane kwamba hofu ya Mungu number one ndiyo chanzo cha hekima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hofu ya Mungu pia ni kujitenga na uovu. Anasema sasa hiyo kujitenga na uovu ndiyo understanding, ndiyo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ufahamu wako wa kujua hofu ya Mungu ni wakati umejitenga na dhambi. Amen. Kumaanisha Mungu anaweza akakwambia kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. But how will you get that wisdom? Anasema the way you get that wisdom, it is by departing from the evil. Because departing from evil, you have done it with understanding. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo watu wengi ambao mnasema mnamcha Mungu, kiwango chako cha kumcha Mungu kinapimwa na ile hofu ya Mungu iliyoko ndani yako. Umejitenga na dhambi kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Kiasi chako cha kujitenga na dhambi ndicho ambacho kina proof ya kwamba huyu mtu naye anamcha Mungu. Haleluya. Nataka nimesoma kitabu hiki kwa sababu kuna historia kidogo kumuhusu Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alimcha Mungu sana na moyo wake wote. Na Biblia inasema kuna wakati alikuwa anatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatoa zaka za kwenda kupatanisha watoto wake na Mungu wakati wameasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Job chapter 1 utakuja kurealize. Amen. Yaani anamcha Mungu kiasi kwamba hataki hata mtoto wake aingie katika kuasi njia za Mungu. Anaogopa Mungu kiasi kwamba anataka hata jamii yake ipatanishwe na Mungu, mpaka ana repent the sins of his family kwa sababu anataka ishara yake ya kumcha Mungu ionekane dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo kiwango chako cha kumcha Mungu sio kuingia ibada kila wakati. Amen. Kiwango chako cha kumcha Mungu sio vile ambavyo unavyomwimbia Mungu sana, sio vile ambavyo unapatikana katika ushirika sana, ni ile kujitenga na dhambi. Haleluya. Wale ambao watajitenga na dhambi wataweza kujinasua kwa ile accusations ambazo shetani waletea katika maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati mmoja pepo akamtokea Joshua na akajaribu kumwambia kwamba hufai kusimama mbele ya Mungu. Akamwambia sababu itakayofanya usisimame mbele ya Mungu ni kwamba wewe uko na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu yetu ya kutoa pia mapepo. Haleluya. Ile wakati utaambia pepo get out, number one, record yako yote iko wazi. Amen. Kwa sababu there is something that you are supposed to know. The reason why there is kingdom of Satan and kingdom of God ni kama vile tunakuanga na kitu original na fake. Na understand hivi vizuri. Wale ambao wameinunua simu fake, simu fake inafanana na original kabisa. Amen.
Itawaka, itaingia Facebook, itaingia TikTok, itafanya kila kitu. Utajichukua picha zako zote, utaingia pale kwa photogrid, utaweka ukiwa sijui Mombasa, utaweka hizo mambo zote. Lakini the fact remains, it is a fake phone. Bwana Yesu asifiwe. So anything that Satan does, anafanyanga ikiwa kama copyright. So sometimes ukimuita muongo, sometimes hata wewe kuna uongo unaongea, kwa sababu yeye ni copyright ya kile ambacho kilikuwa kwa Mungu. Na Biblia inasema in the book of, I think Ezekiel, I think 30, 30, I think 34, inamrefer shetani kama cherubu. Cherubu ilikuwa ni kitengo cha malaika ambao walikuwa highly anointed. So up to now, Satan is anointed. Up to now, anointing iliyokuwa ndani yake bado iko ndani yake, haikutoka. Kile ambacho kili happen when he tried to become like God, alifurushwa, na alipofurushwa alitoka na malaika wengi sana ambao walikuwa na msafa, because Satan was a prince. Bwana Yesu asifiwe. He was a prince. Na prince alikuwa na angels ambao wanamserve hapo, akimpatia Mungu the worship. Kuna angels that they revere him so much. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alishuka na hiyo kisehemu. Amen. Now that's why today you cannot say Satan is not powerful. He is. But we that we are in Christ, we are more powerful. Hallelujah. But the fact remains, he is powerful, yes. But we that we are in Christ, we are more powerful. Nataka muangalie sehemu ya kwamba in the book of Jude, ukistudy the book of Jude, Jude iko na chapter moja peke yake. Inatupatia the record ambayo Archangel Michael alitumwa aende achukue mwili wa Musa. Na Biblia inasema alipofika pale akampata shetani pia pale. Na alipompata pale shetani akamwambia, mtu ambaye umemchukua aliasi mbele za Mungu. Alipokuwa kule Misri aliua mtu mmoja. Na kulingana na sheria za Mungu hufai kuua. So akasema huyu mtu hastahili kuwa vile ambavyo mnataka kumweka vizuri. Na wakati Angel Michael alikuwa anarudi, akakumbuka ya kwamba it is God who has sent me, na akamwambia let God rebuke you. Wakati alimwambia let God rebuke you, hapo ndipo shetani alimruhusu. Let me tell you today, no matter how we rebuke a Satan, Satan hears the voice of God alone. Amen. Satan hears the voice of God alone. If you are dealing with demons, demons, you can cast them out. Because that's what the instructions by Jesus. He said, demons, you shall cast them out. Amen. Because demons cannot exist without using the body of a human. They use a body, they don't have a body. But when you come to a prince, prince have bodies. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That's why I want to tell you, wakati ambapo uovu umejaa ndani yako, inakuwa ni vigumu sana kumshinda shetani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati uovu umejaa ndani yako, ni vigumu sana kwa Mkristo kuweza kumvurusha shetani. The reason why we insist on fearing God and departing from evil, it is because we shall become strong in Him. And the moment we become strong in God, we are able to drive Him out of us. Hallelujah. Because in Ephesians 6 verse 10, Paulo anasema, therefore, be strong in the Lord. Hallelujah. And in the power of His might. So being strong in the Lord ni kugather anything the Lord has instructed us, tunahakikisha tuko nazo. Ndiposa anasema from verse 12 ya kwamba we wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Amen. Principalities. When you are dealing about, when tunadeal na principalities, you need to understand the biggest power of a principality, it is not expression of power. They don't express power. They use manipulation. That's why you see the highest rank of demons, the highest rank of spirit are the spirit that can monitor and control an organization. The moment they begin to control people, that's their greatest power. But when you are dealing with demons, demons, they can express themselves with so much. They can express themselves with a lot of commotions.
But when you are dealing with the principalities, these are people, these are demons which they want to take a territory. They don't want to take an individual. They want to take our own territory. Amen. Any city that is dominated by demon, it is a prince that is in the throne. And Jesus said, there is a prince of this world, and the prince of this world is not Jesus, it is demon. It is a Satan. Satan is the prince of this world. So sometimes when we say God is in control, God is not in control. It's in control to individual. Amen. People that have separated themselves from all iniquities. People that have set themselves apart from any evil. That's why the moment you begin to fear God, the wisdom of God begins to grow in you. And He will experience in you some instructions, some godly instructions in you. Utasikia kwamba Mungu anakuelekeza because you have set yourself apart for Him. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo hofu ya Mungu itakupatia vitu kadhaa. I want us to look about the importance of the fear of the Lord to a beginner. Before I reach there, I will leave you with Psalms 111 verse number 10. Pastor, tusome. Nataka niweke msingi, then we get to the importance. After importance, we shall pray. Amen. But today, understand this very well. You don't get the wisdom of God by becoming a member of the church. It is by fearing the Lord. And fearing the Lord is departing from evil. So the moment you say, I fear God, you mean I depart from evil. I am not part of the evil. Psalms 111 verse 10.
Zaburi 111 mstari wa 10, wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Yes. Amen. Amen. Wote ambao humcha Bwana wana akili njema. Amen.
Amina.
Proverbs 9 verse 10.
Mithali 9 mstari wa 10
Yes.
nayo inasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Ni ufahamu. Yes. Exodus 20 verse 20.
Kutoka 20:20 inasema,
Nataka kuwapatia the strong basis of what I'm talking about so that you may understand it is so necessary that you fear God mostly when you depart from evil. That is a great expression that you fear God.
Kutoka 20:20 inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu.
Yes. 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 Musa anaongea kuhusu utisho. Yaani ile kuwa na hofu ya kumuogopa sana iwe mbele yenu. Amen. Kwa sababu utakapomuogopa Mungu kuna mambo mengi hutafanya. Everything that is done by people that don't believe God, hautafanya because you fear God. And you fear him because you know him. Because by fearing him, you have understanding of who he is. The moment you begin to fear him, he begins to show himself to you. He cannot show himself to you not unless you begin to fear him. Because when you fear him, you will give him possession to get inside of you. Don't forget, the Bible says we are called to a holy life. We are called to live a holy life. Amen. Kwa hivyo hofu yetu inakuanga ni utakatifu. Hapo ndipo ambapo tunadhihirisha utakatifu wa Mungu. Kama kweli tunamcha Mungu, hatuwezi tukawasengenya watu wengine. Kama kweli tunamcha Mungu, kuna mambo fulani hatutafanyia mtu mwingine. Haleluya. Maana ufahamu wa Mungu uko ndani yetu na Mungu ni upendo. Haleluya. Kwa hivyo tumeitwa katika maisha ya kumcha Mungu. Haleluya. Nataka uambie mwenzako kwamba tumeitwa kumcha Mungu. Hallelujah. Before we get to the task that God gives a person that he has called, the beginning thing is that we are called to a holy life.
Amen. Mwambie mwenzako tumeitwa katika maisha matakatifu. Kwa hivyo tuishi kwa utakatifu kama vile ambavyo alivyo mtakatifu. Amen. Proverbs chapter 15 verse number 33. Verse 33.
Mithali 15:33 nasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
Yes. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Kumwogopa Bwana ni onyo za kihekima. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo saa hii ujue ya kwamba instruction ya hekima ya kwanza inaanza wakati mtu anaanza kumwogopa Mungu. Amen. Nataka tuangalie the importance of the fear of the Lord. Number one, when you fear the Lord, the Lord prolongs your life. Urefusha maisha yako. Ni kumaanisha ya kwamba when you experience a person ambaye ame experience a premature death, understand ya kwamba utaangalia kwa line ya maisha yake hajawahi mcha Mungu, hajawahi muogopa Mungu. Na watu ambao hawaogopi Mungu hawaogopi kutenda dhambi. Kwa hivyo ukiona kila wakati naingiaga tuko dhambi na sisikii the guilty of the sin. Haleluya. Ukisikia kwamba hauna kitu inakuonyesha kwamba the regrets, kwa nini nimefanya hivi? No, ya kwamba wewe na kumcha Mungu ni vitu mbili tofauti. Haleluya. Kwa sababu the moment the sin gets to you, amen, dhamiri zako lazima ziingie kwa guilty. Zisikie kwamba I need to tell God sorry. I am sorry for a certain thing. Haleluya. Yaani unasikia kwamba nimeasi na ninahitaji msamaha. That's a person that fears the Lord. Haleluya. Kwa hivyo watu ambao hawamchi Mungu, hawamuogopi Mungu, they can do any manner of sin. Na unashangaa kwa nini mtu anamuua mwingine. Ana hofu ya Mungu. Maana kama una hofu ya Mungu, kuna Mungu mwingine ambaye ako ndani yako, ambaye anakuambia kuua is a lifestyle. Haleluya. Ambaye anakuonyesha kuua haina kitu. So you can kill anyone that you want. Hallelujah. So because there is no fear of God in you, you can do anything. Unaweza enda ufanye usherati, ufanye all manner of things, hauogopi chochote because hofu ya Mungu ambayo inakupatianga ile hofu kwamba kwa nini nimefanya hivi, kwa nini nimefanya hivi, wacha nikimbie nipige magoti, haipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Number one, unapomcha Mungu ana prolong maisha yako, anarefusha maisha yako. Nataka tusome Proverbs chapter 10. Proverbs chapter 10. Nataka tafadhali upatie pastor microphone. Proverbs chapter 10 verse number 27.
Mithali 10:27,
Yes.
kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Inakuwa short. So when you see mtu amekufa with a younger age, ni kumaanisha kwamba katika maisha yake hakumcha Mungu. Amen. Whether itakuwa amegongwa na gari akiwa right ama akiwa wrong ama akiwa vile yako, the fact remains, as long as hakumcha Mungu, he does not have the cover of God whenever he walks. Ana cover ya Mungu ya maisha. Sometime mapepo inaweza taka ukufe. There are many times I can testify that the demons demanded me off. There's many times I can testify before people kwamba shetani alitamani sana niweke chini aniue. Bwana Yesu asifiwe. But because of revering the Lord and fearing the Lord, the Lord will keep me. He will instruct another people, pray for that man. Death is seeking him. Mkisoma in the book of Psalms, most of the verses unasikia Daudi akisema mauti ilinikaribia lakini Mungu akaniondoa. Bwana Yesu asifiwe. Not that you not face death, but you will face it, but God atakuepusha. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atakuondoa because you fear him. Kwa sababu anyone that fears the Lord, Mungu anaekanga mark juu yao. If you go to touch them, you touch God.
The moment you try to touch them, you touch God. At the moment you touch God, God himself shows up. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingi sana Mungu alinionyesha vision na nilikuwa naona a lot of cars, a lot of pikipiki zinakuja on where I am, zinakuja mbio, zinataka kunipiga, naruka hivi, gari inakuja naruka hivi, mpaka to an extent wakati nilienda home nilipata accident na pikipiki. After kupata accident na pikipiki, mimi sikujua chochote ambacho kilitendeka, but mimi trouser yangu ilikatika na pikipiki ikaharibika hii side ya mbele yote, but sikuwa na vumbi hata moja. That's a testimony that I have for a lifetime. Mimi sikuona hata vumbi, sikusikia hata sehemu moja ikiuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu amwekee mtu salama? Ni kwa sababu huyo mtu anamuogopa, anamcha Mungu katika chochote ambacho anakifanya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama mnataka maisha marefu hapa, teach yourself to fear God. Fear God with whatever you have. Fear God with your energy. Fear God with your money. Fear God with everything that you have. And God will sustain you. He will make you have a prolonged life. Kuna mtu kwa Biblia ambaye anaitwa Methuselah. He lived for 969 years. Most of the patriarchs of the Bible, hakuna mwenye aliishi chini ya 100 years. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa wanakufa over 100 years because wameenda na wakamcha Mungu. They have feared the Lord a lot. Kwa hivyo ukimcha Mungu, ana prolong maisha yako. Praise the name of the Lord. Utaenda ujisomee Proverbs 19 verse 23 ambayo inasema, the reverent worshipful fear of the Lord leads to life, and he who has it less satisfied. He cannot be visited with evil. Pastor, tusomee hiyo. Yaani kwamba ule mtu anamcha Mungu hawezi akapatana na uovu, kwa sababu Mungu atamuandaa before afike kwa uovu. Haleluya. Mungu atamuandaa, atamtokea katika maono yake, amwambie kwamba kesho usipitie kwa ile mlango, pitia kwa hii mlango ingine. Amen. Basi sisi tunatakanga kujifanya wajasiri sana. We face it. Face it when God has spoken. Kama Mungu hajakwambia face it, do not face it. Because if you face it, the consequences utazibeba mwenyewe. Na uta surprise Mungu wakati amekuongelesha kitu ukakataa kukifanya ukaingia kwa error. He will allow you enjoy first that consequence. Tusome
Proverbs
27, 23.
19:23 inasema, kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya.
Yes. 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 Hatajiliwa na ubaya, atakaa ameshiba. Amen. Kuna watu hawashibangi. Do you know that? Kuna watu washibi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna watu washibangi, tumbo zao ni kubwa. Sio kwamba ni kubwa tu physically. They consume anything, they don't know where it is going. Nimeiona mtu huko Bungoma, pole kwa Waluhya wenye wako kwa nyumba, mtanisamea. Nimeiona mtu anakula 2 kg. That is not a talent. If God has to give you a talent, He should have given you that talent. Bwana Yesu asifiwe. Waluhya mnisamee, sikuwa nimepanga kuingilia. Nisamee tafadhali. But why do you eat 2 kg? Na kama kamoja hapo juu na tuomena kidogo hapo juu. Why? Hiyo yote inaenda wapi? 2 kg tunakula karibu siku 4. Wewe umekula lunch peke yake na jioni utakula. There is a problem. Bwana Yesu asifiwe. There is a problem. Na Mungu anaweza akafanya mtu hata unapokula usishibe. Kama shauku yako ni kukula, anakwambia basi live eating but you shall not be satisfied. So watu wenye mnakula hivyo muombeni Mungu. Mwambie Mungu, nipe neema ya kile ambacho nakula nitosheke nacho.
Amen. Do not overdo it. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema hautajiliwa na uovu wowote. Amen. Proverbs 14:27 utajisomea. The second point ni kwamba when you fear God, anakupatianga the confidence. Bwana Yesu asifiwe. Anapatianga a believer the confidence. Sometimes unashangaa, why are we confronting demons? Mbona tuna confront hard situations? It is because we know we have feared the Lord and we have the confidence. Bwana Yesu asifiwe. Because when you fear him, he gives you the confidence. So kuna mambo utaambiwa hii hauwezi, huwezi ukafungua biashara huku Mathare huku, labda uuze samaki na omena peke yake. Unaambia nitakuja huko niuze miraa. Bwana Yesu asifiwe. I'm giving an example. You are taking something that is sold to a certain place, unaileta a place ambayo haijaikuwa na kitu chochote. Having confidence in God. Watu wanakuambia hautaolewa, sijui ukioa watu wanakaa hivi, sijui wakaangi kwa nyumba, sijui nini nini. Go marry them. Bwana Yesu asifiwe. When you fear God, you have confidence. You can approach anything hivi, una approach hivi. Kwenda interviews, not because you don't have credentials. Na hata ungekuwa hauna, the confidence that is derived from God is enough. Kwenda kwa ule HR ukimwangalia hivi una manipulate by powers of God. Hallelujah. Unamwambia, unajiambia kimoyomoyo sasa, you are praying kimoyomoyo. Unaongea kile ambacho unataka akuulize. Ask me this. Naambia niulize umetoka wapi? Hii I know best. Usiniulize mambo ya education sijui nini nini nini. Sikuenda shule. And that's how the people of God dominate the territory. They don't dominate the territories because they are educated. It is because they have confidence in whom they serve. The moment you get the confidence of whom you serve, you will approach any situation. Hautaiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaingia kwa malango ambayo imewekewa adhari. But because you have the confidence in the Lord, you will face it. Praise the name of the Lord. Soma Proverbs 14 verse 26. Kwanza Biblia haiti just confidence. It is a strong confidence. Meaning there might be a common confidence, but you that have feared the Lord, it is a strong confidence. Amen. Inasemaje, Pastor?
Kumcha Bwana ni tumaini imara,
Tumaini imara.
watoto wake watakuwa na kimbilio.
Amen. Job chapter 4 verse 6. Chapter 4 verse 6. Job.
Ayubu 4 mstari wa 6.
Yes.
Je, dini yako sio madaraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Amen. Amen. Kwa Kiingereza Proverbs 14:26 inasema, in the reverent and worshipful fear of the Lord there is strong confidence, and his children shall always have place of refuge.
Amen.
Yani, by the confidence ambao utaderive from fearing the Lord, it shall be also the pillar to your generation. Itakuwa pillar ya familia yako, ya watoto wako, kwamba kizazi chako kitafurahia kwamba confidence ambayo ulikuwa nayo katika kumcha Mungu imeleta manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3. Fearing the Lord brings blessings. Inaleta baraka. Amen. Kuna baraka mingi unaweza pata through the parents. Kuna baraka mingi unaweza pata maybe hata kwa kanisa, but there is a specific blessing that you get because of fearing the Lord. Na huu mtoto mngeachana naye tafadhali. Just leave him. Mwache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nilifurahia kuingia katika nyumba ya Bwana. Hata yeye amefurahi. Wakati anashika hiyo kitu,
His bosoms are giving God worship. Hallelujah. So leave him. Psalms 112 verse number 1.
Zaburi 112 mstari wa kwanza.
Yes.
Psalms 112 verse number 1 nasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana,
Yes. Heri mtu yule amchaye Bwana.
apendezwaye sana na maagizo yake.
Yes. Heri mtu yule amchaye Bwana. Ukisoma English inasema ya kwamba blessed is he that fears the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba ufurahia maagizo ya Mungu. Haleluya. Mungu ameagiza hiki, na kwa sababu unamcha Mungu na umefuata kile Mungu anataka, unafurahia hapo, unapata furaha katika kile kitu ambacho Mungu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. I want us we rush somewhere so that we can pray. Number 4, the Bible says, the fear of the Lord is the access to the secrets of God. Amen. Sasa hofu ya Mungu inakuelekeza katika siri za Mungu. Maana siri za Mungu ndizo ambazo ziko na uzima. Wakati umejua siri mingi za Mungu, uko na uzima ndani yako. Hallelujah. The moment you realize something ambayo ni siri ambayo Mungu ameiweka kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kupitia hofu ambayo uko nayo, siri zile za Mungu zinaweza zikakuweka mahali popote. The time you notice anything in God, that's a secret. The reason why, niliwaambia the reason why the 24 elders, they bow to God, worshiping Him each and every moment, it is because kila wakati wanapoinuka hivi, wanaona Mungu na mambo mengi tofauti. Wanapoinuka wanaona mambo mengine tofauti. Wanapoinama tena wanaona mambo tofauti. So inakuwa ni mtindo. Bwana Yesu asifiwe. Because they have feared the Lord. Kuna watu wengi Mungu cannot entrust any secret to you. Because any secret that God can entrust to you, it is a power to sustain you somewhere. Kuna siri Mungu anaweza kukupatia and you sustain millions of people. That's why you saw Mungu alipompatia siri Joseph. Do you know something that Joseph interpreted from Pharaoh? It was supposed to come to Joseph. But because God wanted to glorify himself, aliiweka kwa Farao. But the one that will give the secret was not him. The moment he gave that secret of the Lord, he gave them the sustainability for 7 years. Bwana Yesu asifiwe. Just a secret. Because you have feared the Lord, now the Lord can entrust you a secret. Mungu angekuja kwa Farao amwambie wazi ya kwamba 7 years itakuwa za ukame, 7 years itakuwa za lishe bora. Mungu angemwambia hivyo because he does not fear the Lord. But akamwambia ikiwa kama mafumbo. Haleluya. Ili amwendee Yusufu. Yusufu ambaye Mungu anamuentrustia, ambaye anakuwa ni custodian of the secret of God, anaenda anachambua kile kitu ambacho mfalme amekiona. Munampata kama Nebukadneza ameota ndoto ambayo imebeba mambo makubwa, lakini because he's not a custodian of the secret of God, by fearing the Lord, he could not know the meaning. Hallelujah. But the moment Daniel came, he told him, wacha nitakuja, I'll go and consult my father if you are supposed to know this secret or not. Na wakati alienda pale, Mungu akamwambia maana yake. God cannot entrust secret zake kwa watu ovyo ovyo. He entrusts this secret to people that fear him. So the moment utaanzia kumwogopa, atakwambia siri ya familia yako. Atakwambia kwa nini nyinyi mkiolewa lazima mta struggle na fertility, infertility for 7 years. Atakwambia kwa nini mkiolewa hamtakubaliwa mahali mtaolewa. He will tell you all these things because of only one thing, fearing him. A human is a parable by himself. And for you to know who you are, you need God to know who you are. Because the one you know yourself by reading is not you. The one you know yourself by the PhD that you hold is not you. There is the one who
You ambayo can only be revealed by God. Hallelujah. Nataka muangalie Paulo. Paulo yeye ashaangalia akaona, mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu wa makanisa. Paulo alikuwa mtu mkubwa katika makanisa. Na akajua hapo ndipo ambapo nitakuwa nikikula nikifanya chochote. Anapoenda kuua watu na kufanya nini? Wakati Mungu alimtokea alimwambia something different. You are not the one that you thought you are. Na akamwambia, that's why today you will begin to serve me. You will begin to serve me. But hautaniserve without knowing yourself. That's why nimekuja kwako nikakufungua wewe ambao ulifaa kuwa wewe. Do you know wakati uliokoka ulipatiwa maisha mengine? Do you know how to adapt to that life? Wakati uliokoka uliingia katika maisha mengine. But uko kwa hii maisha lakini unafanya mambo ambayo iko kwa hii maisha. Because yet you have not understand yourself. Haujajielewa wewe mwenyewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na mwambie Mungu, sometime I need to know how this life operates. Nahitaji kujua haya maisha uliniweka ndani ina operate aje. Do you know the Bible says ya kwamba tumepewa nguvu. Mungu wa Yesu ametupatia nguvu za kukanyanga inge. But ni wote ukanyanga inge. Bwana Yesu asifiwe. Ni wote hutoa mapepo. Ni wote ukemea magonjwa, sio wote, because there is something you have not yet understand. And the moment you fear God, God includes you to the custodians, other custodians of his secret. Anakuweka kwa wale ambao hujua siri za Mungu. Amen. And the moment now you begin to know the secret of God, you can deliver territory. You can speak to any mountain. You can speak to any challenge because you know who you are by fearing God. Praise the name of the Lord. Leo hii, if there can any man, any woman, any young person ambaye atasema I want to dedicate my life to the fear of the Lord, he shall harvest greatly. He shall harvest the overflow. He shall harvest in every age of his life because of fearing God. How many will dedicate themselves to fear God? Because that's where the wisdom will begin. There is a parable in your life that you need to unveil. There is a parable in your ministry that you need to unveil. There is a parable in your daily life, area of marriage, that you need to know. But you cannot know without fearing the Lord. Most of you are asking yourself, why, why? And that why becomes a parable. Hiyo why inafanyika ni fumbo. Kila wakati unajiulizanga kwa nini? Ni nini ambayo inangoja swali? Ni nini ambayo inangoja jawabu? Ni fumbo. So maisha yako ni fumbo. Because there's something you need to uncover. Ndiposa Ezekiel akasema sasa, kuanzia leo hii hamtatumia mafumbo kama haya, kwamba babu zetu waliasi, walikula zabibu, lakini watoto wake ndiye ambao wanasikia ile uchachu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You can be the solution of your family if you begin to fear God. Your family can be gathering na wanakuita wanakuuliza, what can we do? What can we do? Because they have seen something different in you. And the reverence in God in you can give them solutions. While you are unable to command some things, there's a level of holiness ambao hujafikiaga. The moment we get to God, tukiingia kwa Mungu tunavaa vazi la utakatifu. Therefore, kama hatutajivalisha vazi la utakatifu, we cannot meet God to 100%. Hatuwezi tukapatana na Mungu kiwango cha kutuokoa sisi wenyewe. You know, the way God created us, He wanted us to function like Him. That's why He said, we have created everything. But when he came to man, he said, let us create a man of our own image. Meaning there were another men, but they did not have the image of God. They had the image of something else. Even the angels don't have the image of God. But it is only man. That's why the book of Psalms anauliza ya kwamba mwanadamu ni nani umfanyie haya mambo yote? Maana
Angels, when they perceive you, they see someone who is greater. Have you ever known that angels are created to guard you? All the angels that are in heaven are created to function the way God wants. That God has assigned that they may protect us. But look, a man is busy wandering anywhere else. He is not mindful of the holiness calling that came upon him. That's why we are living in rebellion, because the fear of the Lord is not in us. Mungu akaita Waisraeli watu wenye shingo ngumu because hawaangalii nyuma makosa yao na wajaribu kutafuta msaada. They don't fear God. The Bible says the angel of the Lord encampes to the people that fears him. Malaika wa Mungu huenda wanaweka, yani wanakaa kwa wale watu ambao mcha Mungu. You can be sitting with your angel right side or left side. Sometimes even your thought can do something greater. That's why Biblia inasema in Philippians chapter 3 verse 20 that he that is able to do abundantly, exceedingly, more than what we think. Oh my God. You can be seated somewhere and think something. Just by thinking, you constructed something for a lifetime because of fearing the Lord. But because we want to be religious people, we cannot meet God to an extent and a capacity that God wanted. Because we want to be religious people, watu wa dini, hatujaifikia Mungu. Hatutaifikia Mungu na dini zetu. Mungu alisema dini ya kweli ni kutembelea maskini. Haleluya. Dini ya kweli sio haya makanisa. Jesus the Jesus Ministry, Holy Ghost sijui Ministry, sijui nini ministry. Those are just names. Praise the name of the Lord. But God is interested in you. If you can fear God, even your generation will experience. King Solomon could not be a king, but because of the labor of his father, because of what David did, Solomon is bearing the fruits. Na hiyo laini yote Mungu ameikumbuka, mpaka Mungu akapatia line ya Daudi kuwa na kibali kwamba ndiye ambayo itamleta Yesu. Right now you have a chance to change your life, to change your family, to change your marriage, to change your job, everything that you want to change. But the moment you shall begin to fear him, when you shall begin to fear him, you shall understand secret of God. And that's hakuna mwenye atakuforce mambo mengi. Hallelujah. Tunakuforce because there is no room for God in you. Because if there can have a room in God in you, nobody can force anybody. You can understand this is my obligation and I need to do it. This earth was created for a man to dominate. The Bible says God created them and told them, go have dominion over the sea, over the land, over the flying things. But right now, tulisema hata kuweka kuku kwako, kuku ikutaki. Kuku ikutaki. Amen. Niliona siku ingine ndugu yangu amenunua mbwa. Kununua mbwa, vile tu ililetwa hiyo mbwa hajaishika na ishikikaki. Amen. Ukijaribu kuishika inaweza kurukia kuume. Na wewe ndio umeinunua. Mtoto wako mwenyewe you cannot instruct him. Huwezi mwambia stop. They are correcting you. Because there is something you are lacking in you. There is something in you so spiritual you are lacking. And the moment that something spiritual itaingia ndani yako, there will be no longer a problem. Praise the name of the Lord. Vow today with your tongue to fear the Lord and you shall save your generation. Utasave familia yako. Simama na miguu yako pray. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Tell the Lord to teach you. Mwambie Bwana akufundishe kumcha yeye.
We thank you.
Mwambie Bwana akufundishe leo hii. Tell him to prompt you. Mwambie aanze kurevive tena. In the mande ya baseria fosekete pelekina. Esofokotia famala de asekoria baseta. Elo sopra vede kina mahande le kisoria hasatala. Ere mande le mesisi ya kala babosa dale. Oh my Father and my God. My Father and my God. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy are you, Father. You are holy, God. You are holy.
Tukatembee kwenye mienendo zako Yesu.
Wewe ni Bwana wa mabwana, wastahili Jehova. Wewe ni Bwana wa mabwana, Bwana wewe ni Bwana wa mabwana, wastahili Jehova. Wewe ni Bwana Yesu. Baba, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu na uzima, wastahili Jehova. Wewe ni Bwana wa Baba, ninakutukuza na kuhimidi Bwana, wastahili Jehova. Wewe